E bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na DVOICE. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwa hawa marafiki hawa, kaka na dada hawa, Zuchu pamoja na DVOICE, ambapo walikuwa wakicheza ngoma ya Antena ya kwake Zuchu, na hapa Zuchu akaja akaposti video na kusema kwamba niko na jini au gini na vimacho vyake hapana jamani. Alafu akaweka emoji za kucheka kwamba vimacho ambavyo DVOICE kavifanya hapana jamani. Kwa sasa kwamba watampa kigugumizi Harmonize mzee Popo. Wachawi wamebuma, kwamba uchawi umebuma. Huyu akaja akasema pia kwamba DVOICE jiangalie, unamjua Simba Ramasimba au unamsikia? Kwa sasa kwamba sisi ndo kiboko ya mbu. Maisha bila malaria inawezekana. Okay. Akasema pia kwamba vimacho vya DVOICE, akaweka emoji za kucheka. Akasema pia kwamba kula hiyo. Kwa sasa kwamba mimi ndio nilimuita Zuchu saa 7 za usiku. Akasema kwamba pole maana alikataa. Kwa sababu kwamba nauli yako alikula alafu akakutelekeza. Kwa sababu kwamba DVOICE outfits ni moto zimekaa mahala pake. So watu hapa wengine by the way wanasifia, wengine wanapondea. So ya kila mmoja na selection yake. Kwa sababu kwamba mtu na mdogo wake wanacheza, kaeki emoji za kushukuru na kufurahi. Huyu akaja kwa emoji za moto, mwingine za moto. Huyu alitakiwa aende Marekani huko akacheze NBA. Anasema huko kwenye mziki ni matumizi mabaya ya urefu. Huyu akaja akasema kaa ila watu. So huyu hapa anasema DVOICE kuingia kwenye muziki ni matumizi mabaya ya urefu. Angeenda zake maandishi matatu USA. Akacheza zake NBA kuliko kuhangaika na mamuziki. Bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda huko majumbani kwenu au dharau mnaona? Akasema pia kwamba wanaume wa siku hizi hawana nguvu kabisa. Yaani mtu anakuchafua tu na kukuacha kama anakuacha na maumivu ya hamu. Sijui wana shida gani jamani. Analalamika huyo. Akasema kwamba vimacho vya jini kwa hiki moja za kucheka. Anasema kwamba kama vidonda vile. Anasema kwamba Zuchu kama katoto karafu raha sana. Kwa sababu kwamba roho ya Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu umependeza sana. Kwa sababu kwamba leo nimependa outfit ya Zuchu. Kwa sababu kwamba kwa mahitaji yako ya kashata ya nazi, okay. Huyu akaja akacheka, mwingine akaweka emoji za love, mwingine moto. Kwa sababu kwamba it's twiga, anasema okay, hapa alikuwa amesha ila twiga. Huyu akaja sasa pia kwamba sawa ndo viatu hivyo, ndo viatu hivyo hivyo kila siku DVOICE kweli. Watu wanasema kwamba DVOICE abadishi viatu bwana. Kwa sababu kwamba kwani nini hiko anafanya DVOICE? Kwa sababu kwamba DVOICE kucheza hamna kitu. Kwa sababu kwamba afundishe kuruka na kwamba afundishe kurukaruka huyo. Huyu akasema pia kwamba ameua sana, hatari sana. Huyu akaja kwa emoji za love. Kwa sababu kwamba mambo ya wakubwa. Huyu akasema pia kwamba hata kama ndo tunamaliza mwaka kwamba hata kama ndo tunamaliza mwaka mtatuua jamani. Yaani mnatufululiza kutoa na kuweka bwana, sio poa. Huyu akasema pia kwamba DVOICE jicho jamani, anacheza kama hataki. Huyu akaja akasema pia kwamba DVOICE, okay, amerudia comment. Kwa sababu kwamba ya moto kweli kweli, akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba jinga kweli ni DVOICE. Mwingine akaja akasema huyu hapa akaja akasema kwamba kwani huyu Tol ni mchezaji wa timu gani? Huyu akaja akasema kwamba Luludiva njoo hukuone. By the way, huyu anayesema Luludiva njoo hukuone kwa sababu DVOICE ni anatoka kimapenzi na Luludiva.
Yasa kwamba ila Zuchu chu chu, kwa saa kwamba mama Simba na Masimba Zuchu. Huyu hapa mwingine akaja akasema DVOICE unahitaji designer wa mavazi yako, yaani huko kama sio msanii vile. Huyu akaja akasema mtoto mjinga sana wewe, designer na sio amekosea spelling by the way. Kwa sasa kwamba akapendeza kinoma. Ukiambiwa umvalishe hapo utamvalisha kama bwana harusi tu. Anasema kwamba tupishe bwana na ujuaji mwingine haufai. Huyu akaja akasema kwamba tunakuomba wewe ndo uwe designer wake, mjuzi wa mambo. Kwa sababu kwamba nimelia sana jamani. Kwa sababu kwamba yeye anavaa vizuri in Kenya we rather date him than hao wenye wanavaa maskin tight. Kwa sababu kwamba anazingua mavazi yake kama jamaa lililojikatia tamaa ya maisha, sio poa bwana. Yeye ni msanii, anatakiwa avae kisanii. Kwa sababu kwamba mbona leo kapendeza. Kwa sababu kwamba hamna shida. Kwa sababu kwamba na wewe unahitaji mwalimu wa lugha pia, kwa sababu unachokiongea hakieleweki. Kwa sababu kwamba jamani, nawaambia kabisa, mimi nikifa sitaki mtu aweke pamba puani, nitashindwa kupumua. Kwa sababu kwamba Zuchu jamani ana mwili wa kistaa sana. Watu wanamsifia sana Zuchu kwamba bwana mwili wake ule umekaa kistaa kinyama. Amekaa kistaa sana. Of course ukimwangalia Zuchu bwana, sasa hivi Zuchu amejipata bwana. Hela ikiwepo mwili unalizika. Hela ikiwepo mwili unanona. Hela ikiwepo mwili unajichonga ise. Yani mwili wako unakuwa ni kama umeenda kufanya surgery lakini hujaenda. Ndo kinachotokea kwa kina Hamisa Mobetto. Yani mwili unakaa mahala pake kama mtu kaenda kufanya surgery lakini kumbe hajaenda. Kina Irene Uwoya. Ni watu ambao wako pure.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.